Naam, mtazamaji, inavyoonekana ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua almaarufu Riggy G, anaonekana kujipanga kisiasa, ambapo sasa Rigathi Gachagua siku za hivi karibuni amekuwa akifanya mikutano na viongozi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, hasa katika eneo hilo la Wamunyoro. Na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Rigathi Gachagua jana alifanya mikutano na viongozi kutoka kaunti ya Meru, na pia siku ya leo ameweza kufanya mikutano na wale ambao ni viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya kisiasa. Na siku ya leo viongozi ambao wameweza kuhudhuria mkutano wa leo ni akiwemo seneta wa Kirinyaga, namzungumzia James Murango ambaye ameweza kuhudhuria mkutano huo, na pia yule ambaye ni mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kirinyaga, namzungumzia Njeri Maina, miongoni mwa viongozi wengine, ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda Rigathi Gachagua akawania kiti cha urais mwaka 2027, na hatujui iwapo Rigathi Gachagua anajipanga 2027 ama anajiandaa 2032, ambapo tuliweza kushuhudia baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee wakiweka wazi kwamba wako tayari kuweza kumkaribisha Rigathi Gachagua ndani ya chama cha Jubilee. Hayo yanajiri wakati ambapo Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba siku ya Jumapili ikiwa ni tarehe 9 atakuwa anatangaza msimamo wake ikiwa ni tarehe 9, ambapo ameweka wazi kwamba sasa yuko tayari kuweka mwelekeo wa viongozi ambao wanaendelea kumuunga mkono, ambapo siku ya Jumapili ikiwa ni tarehe 9 tunatarajia tuone Rigathi Gachagua akitangaza mwelekeo wake. Je, atakuwa anamuunga mkono Fred Matiang'i ama labda atakuwa anasimama yeye kivyake ama kuwania kiti cha urais kivyake, ambapo tunajua vizuri kwamba bado kuna kesi ambayo inamwandama Rigathi Gachagua katika mahakama, lakini Wakenya wengi wanasubiri waone iwapo Rigathi Gachagua ataweza kufanya kazi na Uhuru Kenyatta ama atakuwa anagombea urais akiwa yeye peke yake kivyake.